Tangu awamu ya tano iingie, wale watu waliokuwa wanasimamia shughuli za serikali ambao hawakupaswa kuwa na mihemuko ya kivyama vyao na kusimamia masilahi ya vyama vyao, uteuzi wa viongozi wanaosimamia idara za serikali nyingi umebaki ni wa kuunga mkono chama tawala, ambaye ni kitu kibaya sana. Tungekuwa wakati wa chama kimoja unaweza kaelewa, sababu ni nchi tumeamua kwenda na chama kimoja, ni sehemu ya siasa ya nchi yetu chama kimoja. Lakini
Na kulikuwa na kauli nzio chama na serikali,
ilikuwa chama na serikali. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna vyama vingi, serikali iliyoko madarakani inaangalia chama kimoja tu. Ungetegemea kwenye tume ya uchaguzi kwa mfano, hiyo na hilo lionekane, lakini ukienda pale unakuta yani hiyo tume ilivyoundwa wewe mwenyewe unaiangalia tu, haiko inclusive kuridhisha, haiko inclusive kuridhisha, hairidhishi. Tume ya uchaguzi iliyoko sasa hivi hairidhishi, haiko inclusive.
Tume huru unamaanisha.
Yaani hiyo hiyo iliyo inaitwa tume huru ya walioko sasa hivi madarakani, waliochaguliwa mpaka sasa.
Na kuna pressure kubwa pia kutoka vyama hivi vya upinzani ambao tunamsema wakisema ikiwezekana wajiengue kabisa.
Sasa watajengwaje wakati wamekabidhiwa kazi? Sisi tunategemea wao wale watu waliopewa kazi hiyo wenyewe waje na uadilifu wao wa kuonyesha wananchi kwamba jamani, pamoja na kwamba tuliingizwa kwa mtindo huu, lakini sisi utendaji wetu, angalieni matendo yetu. Basi hicho ndio kitawaokoa. Lakini vinginevyo kama watasubiria kama alivyosema mtu mmoja kupokea maelekezo kwa njia ya simu, tusahau pia kwamba nchi inakoelekea kwenye mambo ya uchaguzi siko. Kwa hivi ningesema kwamba vyama vya upinzani pamoja na kwamba wangependa sheria ya tume huru ifuatwe na nini na nini, lakini waangalie pia uhalisia na waangalie matarajio ya watu. Watu wanataka sasa waone vyama vya siasa vikipita huko kwenye mitaa kuwaandaa wagombea wao, watu waanze kupata picha, mtaa wetu ni nani na nani anaweza kagombea na hivi, pamoja kwamba ratiba imepita, lakini lazima watu waanze kujiandaa kusikiliza vyama vyao, kujipanga vizuri, sera zetu ni zipi na hivi na vile. Mamikutano yao haya wanaofanya kwenye mahalaiki, vyama vyote hivyo vizingatie kwamba watu wanataka kusikia habari njema kwamba watapata viongozi wazuri watakaowaletea maendeleo na ni kutoka vyama, chama chochote, jamani, na kila chama kijipange kushinda, kila chama kijipange kushinda, kwa sababu mratibu hataonea yeyote, na wewe na imani kwamba serikali haitaingilia tena kama ilivyoingilia 2019. Sasa hilo likifanyika ni sawa. Tanzania turudi kupenda ukweli, turudie historia yetu. Haya ndio mambo ya msingi kwenye mambo yanayohusu umma. Ni tofauti na mambo yanayohusu nafasi ya maisha yako au familia yako. Tuangalie taifa na tumwangalie Mtanzania moja moja anavyoteseka na umaskini sasa hivi. Vijana wetu wasio na ajira wanavyoteseka. Tujue ni kupitia utawala mzuri waliouchagua wao wenyewe ndio watajiletea maendeleo. Lakini kama viongozi watakuwa juu ya sheria, watakuwa juu ya raia, tunaifanya nchi kuwa kampuni ya watu wachache. Na ni hatari sana nchi inapogeuzwa kuwa kampuni ya watu wachache. Na hakuna nchi iliyofanikiwa. Itapita kipindi fulani, lakini humu watazaliwa kina Hitler, na baada ya hapo ndio tutayaona matokeo ya kina Hitler. Kwa mtindo tunavyoenda, watazaliwa kina Hitler.
Unaona kwamba matukio yaliyotokea karibuni, mfano umegusia mapema kabisa yaliyotokea kule Mbeya akihusisha jeshi la polisi na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kwa maana ya chini ya mwavuli wa Bavicha walikuwa wanaandaa kongamano lao. Umetaja masuala ya Ngorongoro na mambo mengine kama hayo, yanaweza yakaongeza chuki na msukumo kwa vyama hivi vya upinzani kutokubaliana na kile kinachoendelea.
Ni wazi kwa vyama ambavyo havijanunuliwa na serikali, wako na wale walioonewa, wako nao. Swala tu wa Tanzania ni watu wapenda amani. Hakuna mtu anayeona Masai ananyanyaswa vile. Ni kweli Watanzania wanaelewa kabisa mbuga za wanyama tunazihitaji, lakini tujali utu, kwa sababu swala sio vitu tu, mtu kwanza. Kama tungeweza kufanya kwa miaka yote tangu mwaka 59 tumeweza kuwa na utaratibu wa mbuga nzuri namna hii. Hawa watu tunataka wabadilike. Wasifuge ng'ombe wengi, wafugeje ili wabaki katika mila na desturi zao, lakini mifugo yao tuwabadilishie uchumi. Wachukue uchumi gani? Kwa nini mtu mwenye ng'ombe 2000, ng'ombe 1000 usimtengenezee mazingira anunue hisa kwenye taasisi fulani apate hela mbadala, afuge ng'ombe wa maziwa wawili watatu ndani, sio kuzunguka? Kwa nini tusimjenge huyo mtu kwa utamaduni ule?
Kwa nini tusimpe huyu mtu elimu abadilike, wafugaji wale wawe wachache, wengine wakafanya kazi ya kuwa mainjinia, kwa nani na nani na nani. Haya tumeyafanya ili wanaokaa kule namba yao ibaki ndogo. Tuna uwezo kuwafanya. Mbona Kenya Wamasai wanaishi vizuri? Kwa nini Wamasai wa Tanzania wanyanyasike kiasi hiki? Sasa hili ni swala ambalo unaona Watanzania hawapendi kuona Wamasai wananyanyaswa. Lakini tunaona sasa hivi baada ya kuona wananyanyaswa, wameamua kuendana na hali yao, wanatembea kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Kuvuka lile geti lazima uwe na kitambulisho maalum, kila saa lazima uvuke kwa kitambulisho. Wakati huo unaposafiri hapo, unatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda Iringa, uko huru, wala uulizwi kitambulisho na mtu. Masai sio hivyo kuvuka pale Ngorongoro. Sasa tunaelekea wapi tunapomuona mtu ananyanyaswa hivi alafu tumekaa kimya? Kwa hivi hiyo